Kutoka Geita tuvuke maji sasa tuelekee huko Zanzibar ambapo wazazi na walezi katika visiwa hivyo wameshauriwa kuwaelimisha vijana wao kutojiingiza kwenye makundi hatarishi yatakayochangia kukwamisha wananchi kufanya shughuli za uzalishaji mali katika mazingira ya amani. Akizungumza mjini Unguja wakati wa kutunuku vyeti kwa wahitimu wa mafunzo ya kuwajengea uwezo wa akina mama, mshauri maalum wa taasisi ya Zayedesa Fatma Risase Ndama amesema kuwa wazazi wana jukumu la kuhakikisha vijana wanapata malezi ambayo ni bora. Rukia Mputila ana taarifa zaidi kutoka Zanzibar.
Utoaji wa vyeti kwa wahitimu wa mafunzo ya kuwajengea uwezo wa kina mama Mothers School, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo na kujiamini. Kando ya hafla hiyo, mshauri maalum wa taasisi ya Zayedesa Fatma Risase Ndama amesema vijana wengi wanashawishika kujiunga na makundi hatarishi kwa kukosa malezi bora kutoka katika familia zao.
Kwa kuwa karibu na familia, ina maana ni rahisi zaidi kumweleza kijana kwamba haya ni mabaya, haya ni mazuri, ili kuweza kumfanya nini, kumshauri na kumzuia. Na pia tunamshirikisha baba ili baba aweze kufanya nini, kumsaidia mama katika kumzuia kijana wake asijiingize katika makundi hatarishi. Kwa hiyo tukikutana baba na mama katika kumjali mtoto mmoja au wawili au watatu katika familia, ina maana tutakuwa tumefanya kazi kubwa ya kumzuia yule mtoto na kumshauri pia asijiunge katika makundi hatarishi.
Mgeni rasmi katika hafla hii ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba na Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mwalimu Haruni Ali Suleiman, na mwenyekiti wa Zayedesa Mama Shadia Karume wakazungumzia mafunzo hayo.
Vijana huko mitaani wanahitajia mafunzo, matunzo mazuri. Nashukuru sana kwamba leo mmepata mafunzo haya ya aina hiyo. Kwa hivyo mtakwenda kutoa taaluma. Kupata taaluma ni kitu kimoja. To get education is one thing. Now to go and implement the education you have received is the second thing.
Matumaini yangu kina mama kwamba elimu mliyoipata itakusaidieni kufahamu na kuzibaini ishara za hatari na vurugu zinapoanza kunyemelea ndani ya familia zetu.
Baadhi ya wahitimu wamesema mafunzo waliopatiwa yamewapa ari ya kufanya kazi kwa weledi na kuiomba jamii kutojiingiza katika vitendo vya kihalifu.
Nizidishia uwezo katika kufanya kazi, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo nilikuwa nikifanya nilikuwa siyajui kabla ya kufanya haya mafunzo, lakini baada ya kufanya haya mafunzo yamenipatia uwezo zaidi, kwa sababu professional yangu na deal na watoto, na hii Mother School inatujenga jinsi ya kuweka familia bora wakiwemo watoto.
Naomba wazazi wasiwe huru sana kwa watoto wao, kuwaachia muda wote kukaa nje, kujishughulisha na vigenge, kuachia hizi simu za WhatsApp hizi, kuangalia mambo yasiyowahusu, maana ndo kivutio zaidi na kichochezi kufanya haya makosa jinai.
Mafunzo hayo yameendeshwa kwa wiki 12 na kuwashirikisha wahitimu 90 ambao ni akina mama, walimu pamoja na maafisa wa jeshi la polisi. Rukia.